Na katika kipindi cha miaka minne 2021 hadi 2025, serikali ya awamu ya sita imeendelea na utekelezaji wa sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002, programu ya maendeleo ya sekta ya maji WSDP na mipango inayolenga kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na salama kwa zaidi ya asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini hadi kufikiwa kwa mwaka huu. Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza, moja ya mkakati mkubwa aliyoutambulisha dhahiri ni kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa uhakika mijini na vijijini ifikapo mwaka 2025.
Tumesema tutaendelea kutoa huduma ya maji, na mimi nikasema kama mama natambua tatizo wanalopata wanawake wenzangu kwenda umbali mkubwa kutafuta maji.
Utekelezaji wa sera ya taifa na programu ya sekta ya maji umewezesha kuleta mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma ya maji.
Kwa upande wa vijijini, upatikanaji wa maji Disemba 2020 ilikuwa asilimia 70.1, lakini mpaka kufikia Disemba 2024 upatikanaji wa maji umeongezeka kufikia asilimia 83. Na kwa upande wa mijini, upatikanaji wa huduma ya maji kwa mwaka Disemba 2020 umeongezeka kutoka asilimia 84 mpaka kufikia asilimia 90.1 Disemba 24.
Kufikiwa kwa malengo ya programu ya Lipa kwa Matokeo, yaani P4R, ya kukamilisha kwa muda uliopangwa, ikiwa ni pamoja na kuvuka lengo la idadi ya wanufaika kutoka watu milioni 3 hadi milioni 4.07 ya wakazi wa vijijini, kumesaidia kuongezeka kwa fedha za utekelezaji wa programu kutoka dola za Kimarekani milioni 350 hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 654.
Kupitia programu ya P4R tumekuwa accredited Tanzania, tumekuwa washindi kwa miaka mitatu mfululizo kati ya nchi 40. Sasa hivi tuko kwenye preparation ya kuomba P4R phase 2 ili tuweze kutoka pia hiyo asilimia 85 tusukume gurudumu la kuweza kufika asilimia 100.
Moja ya mradi mkubwa aliyosimamia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kununua magari 25 ambayo ni mitambo ya kuchimba visima virefu ambayo yametawanywa katika miji 25 ili kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Mradi wa maji safi wa Dareda mkoani Manyara wenye uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi wapatao 150,000 ni moja ya miradi mikubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita.
Kutoka maji alipoingia hapa, mwanamke amepata unafuu. Kwa sababu gani? Anachukua muda mfupi kuja hapa, anachukua ndoo na kurudi nyumbani kwenda kuendelea na shughuli zingine.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nzega ni miongoni mwa mamlaka zilizonufaika na miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali katika sekta ya maji.
Hali ya upatikanaji wa maji kwenye mji huu ni asilimia 99 ikilinganishwa na lengo la asilimia 95 ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hali ya upatikanaji maji kwenye mji wetu tumeshazidi kile kiwango ambacho kinachohitajika, jambo jema kama hilo. Lakini hata lifestyle ya watu katika mji huu imebadilika kwa kiwango kikubwa sana kutokana na upatikanaji wa maji haya. Taasisi zetu karibu zote zimeunganishwa na maji.
Sasa wakazi wa wilaya ya Nzega, hususan wafanyabiashara, wananufaika na huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Maji yanakuja kwa wakati, tunaweka tokeni zinaingia kwa wakati, tunaendelea kutumia maji yetu vizuri.
Watu wengine walikuwa wanaenda na mboga bila kutengenezewa, lakini sasa hivi mambo yamekuwa safi baada ya ujio wa maji ya uhakika.
Katika mwaka huu wa 2025 2030, serikali imepanga kufikia asilimia 85 ya upatikanaji wa maji kwa upande wa vijijini na asilimia 100 kwa upande wa mijini, na hii ni inatokana na usimamizi wa rasilimali na uendelezaji wa vyanzo vya maji. Kutoka katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora, mimi ni Henry Mabumo.